Haleluya. Amen. Mungu anakupenda sana. Mungu anakupenda sana. Kuna tukio ambalo lilitokea 2016. Nadhani unalijua vizuri. Futa yale mambo. Kuna kitu Mungu anaona anakifanya hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kitu Mungu anakifanya hapa. Ulitamani kwa habari ya Mungu afanye tena. Ulitamani kwa habari ya Mungu alete kilichokuwa sahihi, lakini kwa sababu hakuleta, kuna kitu ambacho ulikuwa umekitunza na ndio kilichokuwa kimezuia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna furaha ambayo kuanzia 2015 kushuka, kuanzia 2015 14, ile furaha ilikuja kukata 2016. Bwana anataka kuirejesha 2025 katika jina la Yesu. Bwana anataka kuifanya kwako 2025 katika jina la Yesu. Radakataparara zeketoka parada shakata ndoa iliyokufa ala shekete parada ziko parada shekete. Kwa dakika moja ukiwa unahitaji Mungu aseme na wewe, unaweza ukanyosha mkono juu kwa ajili ya kumwombea huyo mtu. Raba supraia katana mayando kapa zopateketekete shakapradia. Unapomwombea mazuri, ina maana na kwako Bwana anakwenda kutenda. Iko ndoa, Bwana anaonyesha ndoa ilikufa 2016. Tokea hapo ukaachwa mkiwa, tokea hapo ukaachwa hakuna chochote cha kufanya, ukabaki na kinyongo. Kwa nini yule mtu alifanya vile? Sasa kile kinyongo kimekutafuna siku zote. Yesu anataka kuirejesha furaha kwa ajili yako. Yesu anataka kuirejesha furaha kwa ajili yako. Yesu anataka kuirejesha furaha kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, ninatamka katika jina la Yesu, kile kikwazo kilichokuwa kimesimama kwa ajili yake, kilichokuwa kinazuia mlango huo kufunguka, kinafunguliwa leo, kinafunguliwa leo. Shatapakata zekete preketora bashatakapa riko sieke parala lendo sheke praida basakataya lindo shekete reboko sianda bakuya ikapashatakapa reke sekete reboyo lako siakapa. Hautosimama msimu, hautosimama msimu, hakitasimama chochote kuzuia katika jina Yesu. 2025 ni mwaka wake wa mafanikio, ni mwaka wake wa kupokea furaha tena mpya kwa jina la Yesu. Nenda kaka.